Tunaendelea kuangalia hayo na sasa ni huko nchini China ambapo kumekuwa na taarifa ya wageni hususan kutoka Afrika kunyanyapaliwa na kulazimishwa kupima virusi vya korona. Tumezungumza na balozi wa Tanzania nchini China, Balozi Mbelwa Kairuki, ili kujua hali ikoje hivi sasa nchini humo na hali ya Watanzania walioko China, je, ikoje balozi?
Kwa ujumla sisi kama wawakilishi wa Waafrika hapa China hatukupendezwa na zile taswira ambazo zilikuwa zinaonekana, hatukufurahishwa na vitendo vile ambavyo walikuwa wanafanyiwa raia wa mataifa ya Afrika. Kwa hiyo tuliamua kwa umoja wetu tuzungumze na mamlaka na tupate maelezo ya nini kilichotokea. Leo tarehe 13 siku ya Jumatatu tulipata hiyo fursa ya kukutana na naibu waziri wa mambo ya nchi za nje wa China ndugu Chen Xiaoding, na tulimuelezea taarifa hizi ambazo tumeziona na kutaka tuelezwe nini hasa kimepelekea hatua hii. Kwa upande wake waziri wa mambo ya nje wa China, naibu waziri wa mambo ya nje wa China, kwanza alituelezea kwamba si sera ya China kuridhia masuala ya ubaguzi wa aina yoyote ile. Na pili, China ni rafiki wa kweli na rafiki wa majira yote wa Tanzania na mataifa yote ya Afrika. Kwa hiyo Wachina hawawezi kwa maana ya serikali kukubali vitendo vyovyote ambavyo vina malengo ya kudhalilisha utu wa mtu yoyote yule. Na Mheshimiwa Waziri alitupa maelezo ya ziada kuhusu masuala kadhaa ambayo yalikuwa yameonekana kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya mambo ambayo aliyaelezea ni hili swala la Waafrika ambao wako katika mji wa Guangzhou kulazimika kufanya mandatory testing, yani kupimwa COVID-19 kwa lazima. Mheshimiwa Waziri alitueleza kwamba uamuzi huu umetokana na mambo matatu ambayo serikali ya Guangdong iliyabaini. Moja, serikali ya Guangdong imebaini kwamba katika imported cases, yani watu waliotoka nje, wageni waliotoka nje au kuja katika jimbo la Guangdong, kati ya watu 26, 19 walikuwa wametokea Afrika na ni wa Afrika. Lakini la pili ambalo waliliona katika kufanya testing kwa watu mbalimbali, ilidhihirika kwamba katika watu 60 ambao wanajulikana kama asymptomatic cases, yani mtu mwenye virusi lakini haonyeshi dalili, hakohoi wala hana homa wala haumi chochote, lakini ana virusi. Na katika watu 60 wa aina hii 57 walikuwa ni wa Afrika. Lakini la tatu walilobaini, kama mnavyofahamu sasa hivi kwa muda wa kama wiki mbili tatu, China imefanikiwa kudhibiti maambukizi ya ndani, lakini katika siku za karibuni pamekuwa na cases chache za maambukizi ya ndani. Na kwa upande wa jimbo la Guangdong, katika cases 15 za maambukizi ya ndani, 13 ni watu wa mataifa ya Afrika. Sasa hizi sababu tatu ndio zilizopelekea kwanza waliamua kufanya utafiti wa kuona watu hawa ambao wameathirika wamekutana na watu wangapi na wanadili na watu wangapi. Wakabaini kwamba wamekutana na watu wengi sana, kwa sababu by nature sisi wa Afrika tunakuwa na umoja, tunakuwa pamoja, restaurants zetu ni hizo hizo, mara nyingi wanazokwenda wenzangu na mimi naenda hizo hizo, labda kama ni sehemu ya shopping mara nyingi sehemu ni hizo hizo, maeneo ya biashara ni hayo hayo, watu wanakutana na hiyo hali sasa ikapelekea wao kuona kwamba ipo haja ya kufanya mandatory test kwa ajili ya community ya Afrika ili kudhibiti mlipuko ndani ya community.